Niko vizuri na ninepa kishenzi. Ramadhani watu tumekula mafutari safi kabisa.
Pole na hongera pia, maana kwa soka la leo shughuli ilikuwa ni pevu sana, tofauti na namna ambavyo tulikuwa tunasikia kabla ya mchezo.
Ni kweli Yanga nimecheza mpira mzuri mkubwa na bado nina imani na nina imani nikienda South Africa naenda kumuua huyu mtu. Mamelodi Sundowns akitaka apate ushindi na anajiaminisha aende Kilimanjaro, akikuta ule mlima umekuwa mfupi basi atachukua ushindi, lakini kama ni mrefu naenda kumtoa kwake. Hii ni timu ya engineer, hii ni timu ya JSM, timu ya wananchi. Kati ya Mamelodi Sundowns, unijibu wewe, kati ya Mamelodi Sundowns na Da Yanga Africa ni timu gani yenye mashabiki wengi? Haongee. Tukipiga dua sasa hivi wote
Inafahamika.
wote wana Yanga mpaka nje wote tukipiga dua. Mamelodi Sundowns yeye ana nini?
Inafahamika.
Yeye kawekeza hela, ana mihela mingi bilioni 40 huko. Mimi sawa ni bilioni 7, lakini ndio wote tukipiga dua timu kubwa. Wanasema sio eti mfano kama Azam, sio na timu kubwa hata kama inamlipa mchezaji 100,000, lakini ikiwa na washabiki wengi ndo timu. Nyumba ikiwa ina watu wengi ndo nyumba. Ikiwa jumba lote kuna mmoja, ina nyumba gani? Da Yanga Africa ni kubwa. Da Yanga Africa timu ya wananchi. Huyu Mamelodi Sundowns kayakanyaga kama Mandonga alivyoyakanyaga kule, akapigwa kama ngoma. Sasa nikirudi kwake kule moja, nikipiga pacha Diarra anataka mishale yote, naingia nusu finali klabu bingwa.
Brother, dakika 90 zimekamilika, matokeo umeridhishwa?
Nimeridhika. Nimeridhika. Unajua Mamelodi Sundowns nampa sifa ya kupiga pasi, yaani wanapigana wenyewe kwa wenyewe tu. Wanatafuta ukuta wa Yanga kutoboa hawauoni. Kila wakiutafuta hawauoni. Unaona? Kwa hiyo ina maana kwamba nani huyu Mamelodi Sundowns sifa yake inayojulikana waga anajimaliza. Mimi nilikuwa sina watu pale kati. Umemwona Aucho mpiga panki? Umemwona Aucho ndugu mwandishi wa habari? Umemwona Yao Yao? Zuzua pawa la mababa. Mzee wa kama na matege umemwona? Sasa huyu mwenyewe huyu South Africa kajimaliza. Yaani sasa kama wewe ulikuwa una laki umeenda kuila yote umemaliza. Sasa mimi nilikuwa bado sijakamilisha nini? Laki. Sasa nikimfuata South Africa nikatua kwenye uwanja wake, ajaza hata wachezaji hata wote nao wajua wa mashabiki, anachezea moja. Anachezea moja. Atake asitake. Kwanza ataenda kusimulia kwamba mimi nimekutana na timu nyuma kuna nondo Mwamunyeto anadaka mpaka radi yule. Yaani radi ikifika nadaka tu ni Mwamunyeto, radi ingii kwenye nyumba. Huyo ni Mwamunyeto kapteni.
Kuna nafasi kadha wa kadha ambazo umezipata lakini hazikuweza kutumiwa vizuri. Yalikuwa ni magoli kama mangapi?
Mimi nataka Yanga ni kwamba siku zote mtu ambaye hujamjua sura akikukazia uso, kumbe ni mwepesi kwenye moyo, utamuogopa. Lakini Yanga na miaka mingi sijakutana na Mamelodi Sundowns, tofauti Simba na Ahali, wale wamezoeana, ni sawa na mtu na mchumba wake, ukimpiga hivi Ahali mimi nani Mamelodi sijamzoea. Sasa nimemzoea, kitachomkuta South Africa ndio kilichomkuta Mandonga mtu kazi kazi. Nataka niseme hivi, sio tu Mamelodi Sundowns akitaka labda nifunge, unamjua Mwijaku, labda Mwijaku amfuata, akikuta Mwijaku ni mwanamke ana machuchu, ana maziwa, anaongea tupo, lakini akikuta ni Mwijaku ni mwanaume, basi Mamelodi Sundowns kule anapigwa kwa haki. Hiyo comedy kidogo watu wafurahi kwenye mitandao, ila ukweli Yanga kama Yanga anaenda kuchukua ushindi nje chini ya engineer rais wa Yanga, baba la mababa. Akili moja ya engineer ni sawa sana akili zote za viongozi wote wa makoro akiwemo na Ahmed Ally. Tuna Alikamwe. Alikamwe kwanza kama ana maradhi, naomba maradhi yake yote nipewe mimi niumwe, Alikamwe apone. Ameasisha vizuri. Ila nataka nitoe uto. Nataka nimwambie Ahmed Ally, Ahmed Ally atakufa, ubongo wake utachoka. Ahmed Ally yale makaburi. Unajua wadudu wa kaburini, wadudu wale wanamuomba Mungu apate nyama na wenyewe wanatafuna. Sasa Ahmed Ally atazikwa. Ya Simba inafungwa, ataongea nini? Ataongea nini? Simba ipati matokeo mazuri. Sasa Ahmed Ally ni sawa na meli ya Titanic. Meli inataka kuzama, kulikuwa kuna watumbuizaji wanatumbuiza kubembeleza marehemu atarajiwa. Oh. Sasa na Ahmed Ally Simba ikishafungwa, chama mzuri kawaida, anawabembeleza washabiki wa Simba, waumiaji watarajiwa. Simba mtaumia na mtaumia. Nataka nitoe wito. Ligi ya ndani NBC. Simba mpaka achukua ubingwa Rabi tena miaka 10 mpaka afikishe mtoto wangu afikishe miaka 90 au Maizumu afikishe miaka 37 ndo Simba atachukua ubingwa ndani. Wewe haupo, wewe haupo. Miaka ya huko na kombe la klabu bingwa Simba kazubutu marais.
Sasa mimi nimemuonesha da Yanga Africa itakuwa ya kwanza kuchukua kombe la klabu bingwa, ya pili Azam, ya tatu Mtibwa, ya nne vile vishuka daraja, ya tano mpaka Kandondo Cup. Timu ya mwisho huko kiama hii hapa ndo ataichukua na dunia inaisha.
Bana Mboi, umemuona leo Jonas Mkude Nungunungu.
Jonas Sifa ni mchezaji na miguu miwili, ana kifua bado mtoto anakimbia. Ukiona Yanga watu wamesajili hivyo wameandika hivi, ujue tayari imepita. Yaani injinia hawezi kusajili mchezaji ambao ni wa kawaida.
Rais wa Yanga.
Huyo Mkude mmoja tu ni sawa sana wachezaji watatu wa Simba.
Sisi mashabiki wa Yanga.
Ubora ambao umeuonyesha leo kwenye game ya marudiano, achana na Mamelodi, twende kwenye game ya marudiano na Mtani. Hii imetuma salamu gani kwa watoto wa Mudi?
Unaongelea Simba na Yanga? Sijakuelewa. Mzunguko wa pili.
Kwa ubora huu ambao umeuonyesha mbele ya Mamelodi ambao ndio wanapewa nafasi nzuri ya kufanya vizuri kwenye kombe hili.
Tuchukulie Tanzania kuna magiant hawa. Tuchukulie na huyu tumuweke sasa. Na yeye sasa anajifanya giant. Mimi ahadi nimesuru naye. Si giant ni kweli ni giant makombe 12 duniani. Mamelodi Sundowns science nimesuru naye. Simba a giant kwa giant kabomolewa. Yule sio giant, aliyobomolewa sio giant. Sasa Simba kama Simba naweka hadi mzunguko wa pili, Simba nisipompiga goli 5 tena niweke hadi. Lakini hiyo bado ya mbali, tuiache, nitaiweka siku nyingine. Nataka niweke hadi ya Mamelodi Sundowns nisipofanyaje? Chonka bojo batata na bamawe kampenteni afitinga mona gange munzisia na hii hapa, hii hapa, hii hapa, goli la kwanza la pili goli. Diarra go go la kwanza la pili, Mungu wangu. Naweka hadi. Washabiki wa Simba makora sasa William. Nisipoingia nusu finali. Nisipoingia nusu finali wachukue shoka. Unajua shoka? Ushawahi kupasua gogo? William ndo akamata Kariakoo pale katikati tena wapige filimbi watu wajae, wachukue shoka kwenye kichwa. Pu la kwanza, pu la pili, wanikatekate. Mwijaku anafuga mbwa. Wachukue zile nyama wapeleke kwa Mwijaku, nitafunwe. Nisipoingia nusu finali. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano inapenda raia. Tangu mwaka 90 mpaka leo ina amani na viongozi wazuri wakarimu, ipendi fujo, itakuja kuingilia. Lakini naiomba serikali ya Jamhuri, nikiwa napigwa shoka na shabiki wa Simba, isiingilie, iache wafanye kazi. Kama singi nusu finali huko South Africa. Hiyo hadi itunze na itume. Baba Rabi atinaongea.
Unasikia? Tunataka sasa watu wa Yanga tubadilishe, tunataka akae madarakani, akae kama azeeke kama Mugabe. Yani atembee na mkongojo pale madarakani. Kwanza tukimtoa Mamelodi pale, tutafanya sherehe kubwa hapa Jangwani, tutabadilisha katiba uchaguzi kila baada ya miaka 50.
Mimi huyu kaongea kitu kimoja.
Kila baada ya miaka 50 uchaguzi. Hatuwezi tukawatoa viongozi kama hawa waondoke ndani ya Yanga, hatuwezi kubali. Sisi mimi mamangu hajaolewa, akaolewa, akabeba mimba, nikazaa leo mimi ni miaka 30. Ndio naona Yanga inafika robo finali brother kama hivi. Miaka yote mama yangu watu wajui. Leo naishuhudia Yanga kwa macho yangu.
Sasa ni kweli
Haya yote yamefanywa na viongozi wa Yanga, rais wa Yanga Engineer Hersi. Sisi kama wanayanga tunakuomba katika hii klabu tunataka tukupe wewe umiliki, ukae madarakani. Siku ukizeeka macho yaoni, unatembea na mkongojo, ukae madarakani kama Mugabe.
harusi mtoto
Mugabe alishoka mwenye madarakani, haoni, anakaa kwenye kiti na wewe usinzie. Hamna ataka kutoa hapo klabuni. Wana Yanga tunataka unasikia? Nakwambia. Baba Rabiat, nisikilize mimi. Mechi ya tarehe 5 tukishinda kule Afrika Kusini, tukishinda sisi tukamtoa Mamelodi. Siku ya pili yake mimi na wewe tutaenda pale Jangwani kwenye makao makuu ya Yanga. Tunaomba tufanye marekebisho ya katiba ya klabu ya Yanga. Marekebisho moja tutakayofanya, tunataka katiba ya Yanga ibadilishwe. Kama Yanga imefika hatua hii kwa sababu ya uongozi wa Engineer Hersi na kina Ali Kamwe na kina Haji Manara na viongozi walioko pale technical bench, wakae madarakani miaka 50. Miaka 50 tutafanya uchaguzi. Hatuwezi kubali. Sisi hatuwezi kubali tumpoteze mtu kama Engineer Hersi.
huyu mtu kamwongelea injinia.
Hatuwezi mkubali mtu kama rais wa Yanga apotee brother, hatuwezi kubali. Na hata kama ukitaka awe rais wa nchi, hatutakubali. Hata kama CAF wanataka awe rais wa CAF, tutapigana. Hata kama FIFA inamtaka, hata kama FIFA inataka awe rais wa FIFA Engineer Hersi, tutapigana brother, vita, tutauana hapa mjini. Hatutakubali. Wewe leo unashangaa Yanga. Yanga ni timu tisho brother. Leo tumecheza na Brazil. Brazil leo wako huyu hapa. Brazil leo wameteseka brother. Wameteseka Brazil leo kwa sababu ya Yanga. Hii Yanga imetengenezwa na viongozi wazuri. Tunaenda kubadilisha katiba ya Yanga, hatuwezi kukubali Yanga rais Engineer Hersi aondoke.